Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika kufanya ibada hata Ramadhani ikiondoka.
Muombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika kufanya ibada hata Ramadhani ikiondoka.
Na wale ambao kazi yao ni kuabudu Ramadhani, Ramadhani inaondoka hii.
Na wale ambao kazi yao Ramadhani, Ramadhani inaondoka hii.
Tuombe Mungu wasiondoke katika kufanya ibada.
Mungu wasiondoke katika kufanya ibada.
Wale ambao ni wakarimu, leo mtu anakupa maji kwa mahaba, bwana futuru, anataka thawabu na yeye za kukufuturisha.
Wale ambao ni wakarimu, leo mtu anakupa maji kwa mahaba, anataka thawabu na yeye za kukufuturisha.
Maana yake ni darasa nje ya Ramadhani, uwe mkarimu hivi.
Maana yake ni darasa ya Ramadhani, uwe mkarimu hivi.
Leo walimu, maustadhi, madaraweshi wanakumbukwa kwa michele, mtambi, nini hizo ngano.
Leo walimu, maustadhi, madaraweshi wanakumbukwa kwa michele, mtambi, nini hizo ngano.
Ramadhani ikiondoka utadhani na Mungu mwenyewe kaenda.
Ramadhani ikiondoka utadhani na Mungu mwenyewe kaenda.
Walimu ni wale wale, maimamu ni wale wale, kwani nje ya Ramadhani hawafanyi kazi ile ile?
Walimu ni wale wale, maimamu ni wale wale. Ya Ramadhani hawafanyi kazi ile ile, wanafanya.
Wanafanya. Sasa ukarimu huu tuliousoma ndani ya Ramadhani tuufanyie kazi katika miezi 11 inayosalia kama tu hai.
Ukarimu huu tunaosoma ndani ya Ramadhani tufanye kazi katika miezi 11 inayosalia kama tunaelewana?
Tunaelewana? Ehe, unapoambiwa na mwenzako bwana, mimi nina njaa, sina kitu, mkague kwanza, maana majitu mengine linalala tu alafu nataka kubomoa watu.
Unapoambiwa na mwenzako mimi nina njaa, sina kitu, mkague kwanza, maana majitu mengine linalala tu nataka kubomoa watu.
Anaweza kuamka kwenda kufanya kazi, hataki kufanya kazi.
Anaweza kuamka kufanya kazi, hataki kufanya kazi, achana naye.
Huyu namna hii achana naye. Tizama huyu anashughulika na nini?
Tazama huyu anashughulika na nini?
Huyu ni taa hii yote, watoto wao wanasoma kwa huyu.
Huyu mitaa hii yote watoto wao wanasoma kwa huyu, kwa watu hao hapa wamemfunga anaosomeshea watoto wao.
Kwa watu hao hapa wamemfunga huyu, anaosomeshea watoto wao. Aha. Isipokuwa watu wa mtaa huu tu hawamjali huyu mwalimu.
Isipokuwa watu wa mtaa huu hawamjali.
Kwa hiyo mwalimu anatuambia tuna wajibu wa kumsaidia kwa sababu jamii hii ya maeneo haya inanufaika na huyu.
Kwa hiyo mwalimu anatuambia tuna wajibu jamii hii ya maeneo haya inanufaika na huyu, tunaelewana?
Tunaelewana? Na wengine katika watu wa kheri wanaofanya mambo ya kheri.
Na wengine katika watu wa kheri wanaofanya mambo ya kheri.
Kwa hiyo Waislamu, Ramadhani hii ondoka nayo, jifunze, ni semina.
Kwa hiyo Waislamu, Ramadhani hii ondoka nayo, ni semina karimu na mambo tunayofanya ndani ya Ramadhani yawe ndio tunayofanya katika miezi mingine 11 inayosalia.
Ukarimu na mambo tunayofanya ndani ya Ramadhani yawe ndiyo tunayofanya katika miezi mingine 11 inayosalia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeshasoma ahadithi zinazotueleza kuhusu Lailatul Qadri.
Tumesoma hadithi zinazotueleza kuhusu Lailatul Qadri.
Qur'ani imetueleza kuhusu Lailatul Qadri, utukufu wake na ubora wake.
Qur'ani imetueleza kuhusu Lailatul Qadri, ubora wake, na sasa tunachoeleza ni akwali za wanazuoni siku ya Lailatul Qadri ni lini.
Na sasa tunachoeleza ni akwali za wanaozuoni kwamba siku ya Lailatul Qadri ni lini. Tumeshaona kwamba Lailatul Qadri ziko ahadithi zimethibiti kwamba ni mwezi 19, ni mwezi 17, ni mwezi mosi Ramadhani ule usiku.
Tumeshaona kwamba Lailatul Qadri ziko ahadithi zimethibiti kwamba ni mwezi 19, 17, mwezi Ramadhani ule usiku,
Lakini tumeona pia ni mwezi 21, ni mwezi 23, lakini pia tumeona ni siku zote kuanzia mwezi 23 mpaka mwezi 30, siku zile zote ni za Lailatul Qadri.
tumeona pia 21, 23, tumeona ni siku zote kuanzia mwezi 23 mpaka mwezi 30, siku zote ni za Lailatul Qadr.
Kauli ya 15 kwamba Lailatul Qadri annaha lailatu 23 au 27 ni kauli inayosema Lailatul Qadri ni mwezi 23 Ramadhan.
Kauli ya 15 kwamba Lailatul Qadri annaha lailatu 23 au 27 ni kauli inayosema Lailatul Qadri ni mwezi 23 Ramadhan.
Leo mwezi ngapi?
Leo mwezi ngapi?
20 Wa 21, si ndio?
20 21, si ndio?
Sasa kama ni mwezi 20, kesho mwezi 21, sio?
Sasa kama ni mwezi 20, kesho mwezi 21, sio?
Kesho kutwa 22, 23.
Kesho kutwa 22, 23.
Hiyo ni moja katika kauli inayosema Lailatul Qadri ni mwezi huo.
Hiyo ni moja katika kauli inayosema Lailatul Qadri ni mwezi huo, tarehe 23 Ramadhan ni katika siku ya Lailatul Qadr.
Tarehe 23 Ramadhan ni katika siku ya Lailatul Qadri. Wa huwa mahkiyun an Ibn Abbas.
Wa huwa mahkiyun an Ibn Abbas.
Kauli hii imeelezwa kwamba Abdullah ibn Abbas alieleza hivyo.
Kauli hii imeelezwa kwamba Abdullah ibn Abbas alieleza hivyo, wayadullu lahu ma fi Sahih al-Bukhari, na yajulishwa kauli hii yale maelezo yaliyothibiti katika Sahih al-Bukhari an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas.
Wa yadullu lahu ma fi sahihi al-Bukhari, na yajulishwa kauli hii yale maelezo yaliyothibiti katika Sahihi al-Bukhari an Ibn Abbas, ikipokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kuhusu Lailatul Qadri, hiya fil ashri, Lailatul Qadri ipo kwenye kumi la mwisho la Ramadhan, fi sab'i tamdina au sab'i yabqina, siku saba zilizopita au siku saba bado.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema kuhusu Lailatul Qadri, hiya fil ashri, Lailatul Qadri mwisho la Ramadhan, sab'i tamdina au sab'i yabqina, siku saba zilizopita au siku saba bado.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Siku saba bado ni mwezi 23, siku saba zishapita kwenye mwezi 27.
Siku saba bado ni mwezi 23, siku saba zishapita kwenye mwezi 27.
Hadithi hii ikaipokea Imam al-Bukhari.
Hadithi hii ikaipokea Imam Bukhari.
Lailatul Qadr, Lailatul Qadr iko kwenye mwezi 23, mwezi 27.
Lailatul Qadr, Lailatul Qadr iko kwenye mwezi 23, mwezi 27.
Hivi ndivyo ilivyopokelewa na Imam al-Bukhari.
Hivi ndivyo ilivyopokelewa na Imam Bukhari.
As-sadisu ashara annaha lailatu 27,
Annaha lailatu 27,
siku ya Lailatul Qadri ni mwezi 27.
siku ya Lailatul Qadri 27.
Wa bihi qala jam'un kathirun, kwa kauli hii ndiyo kundi kubwa limeeleza, mina sahaba, katika masahaba, wa ghairihim, na wengine wasio kwa wao.
Qala jam'un kathirun, kwa kauli hii ndio kundi kubwa limeeleza sahaba, wa ghairihim, na wengine wasiokuwa wao.
Wa kana Ubay ibn Ka'b yahlifu alayhi, na Ubay ibn Ka'b ni katika masahaba alikuwa akiapa kwamba siku hiyo ndiyo siku ya Lailatul Qadr.
Wakana Ubay bin Ka'b yahlifu alayhi, na Ubay bin Ka'b katika masahaba alikuwa akiapa kwamba siku hiyo ndio siku ya Lailatul Qadr.
Asabi ashara, kauli ya 17, annaha lailatu 29, Lailatul Qadri iko kwenye mwezi 29.
Asabi ashara, kauli ya 17, annaha lailatu 29, Lailatul Qadri iko kwenye mwezi 29.
Hakahu Ibn al-Arabi, kauli hii kaieleza Ibn al-Arabi.
Hakahu Ibn al-Arabi, kaieleza Ibn al-Arabi.
Athaminu ashara, kauli ya 18, annaha akhiru lailatin hakahu al-Qadhi Iyad.
18 kauli ya 18, annaha akhiru lailatin hakahu al-Qadhi Iyad.
Lailatul Qadri iko ule usiku wa mwisho wa Ramadhani.
Lailatul Qadri iko ule usiku wa mwisho wa Ramadhani.
Hivyo ndivyo alivyoeleza
Hivyo alivyoeleza
Al-Qadhi Iyad.
Al-Qadhi.
20, annaha lailatu 22, ni mwezi 22.
20, annaha lailatu 22, ni mwezi 22.
Leo si mwezi 20, kesho 21, kesho kutwa.
Mwezi 20, kesho 21, kesho kutwa.
Kwa hiyo pia imethibiti hata mwezi 22 nayo ni siku ya Lailatul Qadr.
Kwa hiyo pia imethibiti hata mwezi 22 nayo ni siku ya Lailatul Qadr.
Kwa hiyo Muislamu, kuna 21, kuna 19, kuna 22, kuna 23, kuna 25, kuna 20.
Kwa hiyo Muislamu kuna 21, kuna 19, kuna 22, kuna 23, kuna 25, kuna 20.
Hizi siku 10 hizi wewe usilale nyumbani.
Hizi siku 10 hizi wewe usilale nyumbani,
Iwe mwezi 22, iwe mwezi 23, njoo msikitini.
iwe mwezi 22, iwe mwezi 23, njoo msikitini.
Kama mazingira unaokaa si rafiki ya kufika msikiti huu au msikiti mwingine, basi jitahidi wewe mwenyewe kwa nafsi yako, angalau nyumbani pata rakaa 11.
Kama mazingira unaokaa si rafiki ya kufika msikiti huu au msikiti mwingine, basi jitahidi wewe mwenyewe kwa nafsi yako, angalau pata rakaa.
Na jana Sheikh alituambia hapa, jana Sheikh alitufundisha mpaka nia ya kusema wakati wa kuswali swala hii.
Na jana Sheikh alituambia, jana Sheikh mpaka nia ya kusema wakati wa kuswali swala hii, alisema usalli rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar.
Alisema sema usalli rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sasa wale wanaosema kutamka nia ni bid'a, yule aliyokuwepo jana hapa kasoma Madina, Madina hiyo ya Maka, kasoma Madina na kasomea sheria.
Sasa wale wanaosema kutamka nia ni bid'a, jana hapa kasoma Madina, Madina hiyo ya Maka, kasoma Madina na kasomea sheria.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, kauli ya 20 inasema Lailatul Qadri iko kwenye mwezi 22 au 23 au mwezi 23.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, kauli ya 20 inasema Lailatul Qadr iko kwenye mwezi 22 au 23 au mwezi 23.
Fi sunani Abi Daud, katika sunani Abi Daudi maelezo hayo yamethibiti kutoka kwa Unais yanayothibitisha kwamba Lailatul Qadri ni mwezi 22 au 23.
Fi Sunani Abi Daud, Sunani Abi Daud maelezo hayo kutoka kwa Unais yanathibitisha kwamba Lailatul Qadr mwezi 22 au 23.
Alhadi wal 20 na 21, Lailatul Qadri iko kwenye ihda au 30, kwenye mwezi 21 au mwezi 23 au 50 au mwezi 25 au 70 au mwezi 27, humo mote mwa Lailatul Qadr.
Hadi wal 20 21, Lailatul Qadr kwenye ihda au 30, kwenye mwezi 21 au mwezi 23 au 5 au mwezi 25 au 7 au mwezi 27, humo mote mwa Lailatul Qadr.
Nadhani mnanielewa Waislamu.
Nadhani mnanielewa Waislamu.
Na ahadithi humo mote zimo ahadithi zilizoelekeza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Na ahadithi wote zimo ahadithi zilizoelekeza kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Athani wal 20, kauli ya 23, lailatu ihda au 30 au 25, mwezi 21, 23, 25.
Athani wal 20, kauli ya 23, lailatu ihda au 3 au 25, mwezi 21, 23, 25.
Hilo limethibiti katika Sahihi al-Bukhari, hadithi iko safi kabisa.
Hilo limethibiti katika Sahih al-Bukhari, hadithi iko safi kabisa.
Kwa hivyo
Kwa hivyo
Waislamu,
Waislamu,
la msingi Lailatul Qadri imefichwa.
la msingi Lailatul Qadri imefichwa.
La msingi Lailatul Qadri imefanya nini?
La msingi Lailatul Qadri imefanya nini?
Imefichwa.
Imefichwa.
Sana hii Lailatul Qadri, ahadithi zilizoeleza kwamba ni mwezi, yani ile siku ya kwanza mwezi unapoandama tu usiku ule, hadithi iko iliyothibitisha kwamba ni siku ya Lailatul Qadri.
Sasa hii Lailatul Qadri ahadithi zilizoeleza kwamba ni mwezi, yani ile siku ya kwanza mwezi unapoandama ule, hadithi iko iliyothibitisha kwamba siku ya Lailatul Qadri.
Hii hapa waweza kusema ustadhi unasema tu.
Hii hapa unasema tu As-sadis kauli ya 26 inasema awwalu lailatin min shahri Ramadhana, siku ya kwanza ile ya usiku wa Ramadhani siku ya Lailatul Qadr.
As-sadis wal 20, kauli ya 26 inasema awwalu lailatin min shahri ramadhana, siku ya kwanza ile ya usiku wa Ramadhani ni siku ya Lailatul Qadr. Sasa wazee wetu waliopita walikuwa Ramadhani kama hii wanaanza kujiandaa miezi miwili kabla ya Ramadhani.
Sasa wazee wetu waliopita walikuwa Ramadhani kama hii wanaanza kujiandaa miezi miwili kabla ya Ramadhani, wanajua Lailatul Qadr ndani ya Ramadhani muda wote ipo.
Wanajua Lailatul Qadr ndani ya Ramadhani muda wote ipo. Kwa hivyo wanakuwa itikafu, wanaacha kila kitu ili waipate hiyo Lailatul Qadr kuanzia mwezi mosi.
Kwa hivyo wanakuwa itikafu, wanaacha kila kitu ili waipate hiyo Lailatul Qadr kuanzia mwezi mosi.
Lakini sisi tunaifukuzia hiyo dunia, hata tunachokifukuzia hakuna tunachokipata.
Lakini sisi tunaifukuzia hiyo dunia, hata tunachokifukuzia hakuna tunachokipata.
Kila siku maisha yako pale pale, kama dhiki iko pale pale, kama tabu iko pale pale.
Kila siku maisha yako pale pale, kama dhiki iko pale pale, tabu iko pale pale.
Lakini wazee wa zamani akifanya nyiradi zake, akikaa akamdhukuru Mwenyezi Mungu, akafuatilia haya mambo yake mazuri kabisa.
Lakini wazee wa zamani akifanya zake, akikaa akafuatilia haya mambo yake mazuri kabisa.
Tunaelewa na Waislamu?
Tunaelewa na Waislamu.
Au Lailatu Tasi, au mwezi 9, ile Ramadhani ya siku ya 9, ile usiku wa siku ya 9 ni katika siku za Lailatul Qadr.
Tasi au mwezi 9, ile Ramadhani ya siku ya 9, ile usiku wa siku ya 9 ni siku za Lailatul Qadr.
Au Rabi ashar, au mwezi 14 ni siku ya Lailatul Qadr.
Au Rabi ashar, au mwezi 14 ni siku ya Lailatul Qadr.
Au Lailatu 21, au mwezi 21, au akhiru lailatin, au siku ya mwisho ya Ramadhani, usiku wa mwisho wa Ramadhani ni katika mausiku ya Lailatul Qadr.
Au 21 au mwezi 21, au akhir lailatin, au siku ya mwisho ya Ramadhani, mwisho wa Ramadhani usiku ya Lailatul Qadr.
Sasa unaweza kuona mbona hadithi hii hivi hivi hivi.
Sasa unaona mbona ahadithi
Naam, kitu kizuri huwa kikai tu barabarani, kila mmoja akakiona kitu kizuri kinafunikwa, akioni na kila mtu eh?
naam, huwa barabarani kila mmoja akakiona kifunikwa, akiona na kila mtu
Chochote unachokitaka lazima usumbuke.
Chochote unachokitaka lazima usumbuke.
Sasa na Lailatul Qadri usitegemee tu ile mwezi 27 na leo usiku wa Lailatul Qadri.
Sasa na Lailatul Qadr usitegemee tu ile 27 na leo usiku wa Lailatul Qadr.
Ya salam, ahadithi zimethibiti, waweza kujichenga nayo wewe, unakuja yenyewe shaondoka.
Ya salam, ahadithi zimethibiti, nayo wewe unakuja yenyewe shaondoka.
Kwa hiyo la msingi
Kwa hiyo la msingi
kuanzia sasa Muislamu jifunge kibwebwe masiku haya.
kuanzia sasa Muislamu jifunge kibwebwe haya.
Leo jioni tunaingia 21, toka jana usiku tayari hapa Washafungua mlango wa kwamba watu waje kuswali swala za usiku.
Leo jioni 21, toka jana usiku tayari hapa Watu waje swala za usiku.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Kwa hivyo yote haya tunayoeleza humu,
Yote haya tunayoeleza humu
maana yake
maana yake
kauli ziko 32 za kuhusu Lailatul Qadr, na kila kauli inazo ahadithi.
32 na kila kauli inazo ahadithi.
Sasa maana ya haya, wasahihu minha anna la tu'lam, kauli sahihi kuhusu Lailatul Qadr haijulikani siku yake ni lini.
Maana ya haya huwa sahihu minha anna la tu'lam, kauli sahihi Lailatul Qadr haijulikani siku yake ni lini.
Kauli iliyo sahihi, hakuna anayejua Lailatul Qadr siku yake lini.
Kauli iliyo sahihi, hakuna anayejua Lailatul Qadr siku yake lini.
Tukifuata Sahihi al-Bukhari, tukifuata Sahihi Muslim, tukifuata Sunan Abi Daud, kina Tirmidhi, kina ahadithi zimo humu, hakuna, kila mmoja anasema vyake.
Tukifuata Sahihi Bukhari, tukifuata Sahihi Muslim, tukifuata Sunan Abi Daud, kina Tirmidhi, ahadithi zimo humu, kila mmoja anasema vyake.
Kwa hiyo Lailatul Qadr haijulikani ni lini.
Kwa hiyo Lailatul Qadr haijulikani ni lini.
Sasa kwa kuwa haijulikani ni lini, maana yake nini?
Sasa kwa kuwa haijulikani ni lini, maana yake nini?
Ikiwa hivi anasema huwa maana kauli baadhi ahli ilmi, ndio baadhi ya kauli ya wanazuoni wanasema akhfa Allahu ta'ala hadhihi al-laila, Mwenyezi Mungu kauficha usiku huu an ibadihi, asiwajulishe waja zake, lialla yattakilu, ili wasiwe tegemezi wa usiku huu tu, mausiku mengine yote toka mwezi mosi Ramadhani hata hawafanyi ibada,
Hivi anasema huwa maana kauli baadhi ahli ilmi, baadhi ya kauli ya wanazuoni wanasema Allahu ta'ala laila, Mwenyezi Mungu kauficha usiku huu an ibadihi, asiwajulishe waja zake, alla yattakilu, ili wasiwe tegemezi usiku huu tu, mausiku mengine yote toka Ramadhani hata hawafanyi ibada,
wanakwenda utegemezi wao mwezi 27.
wanakwenda tegemezi wao 27, ili tusiwe tegemezi, kufanya ibada, ndio Mungu kaificha Lailatul Qadr.
Ili tusiwe tegemezi, tujipinde kufanya ibada, ndo Mungu kaificha Lailatul Qadr. Umeelewa?
Umeelewa?
Kwa hivyo twendeni tukeshe, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye ibada, tusome Qur'ani sana.
Kwa hivyo twendeni tukeshe, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye ibada, tusome Qur'ani sana.
Jana Sheikh alisema hapa, hata kama sura zako ni kuanzia lam yakuni mpaka alhamdu, wewe rudia hizo hizo, rudia hizo hizo.
Sheikh alisema hapa, kama sura zako ni kuanzia lam yakuni mpaka rudia hizo hizo, rudia hizo hizo.
Usiseme mimi zangu mia, najua kulu Allah, rudia hiyo hiyo mara 100.
Usiseme mimi zangu najua kulu Allah, hiyo mara 100, najua hiyo mara 100 na utapata.
Najua alhamdu tu, rudia hiyo hiyo mara 100, na wewe utapata. Sasa wewe useme mimi sijui, hata alhamdu hujui kweli?
Hujui kweli?
Ha? Utakuwa unaswali vipi ikiwa alhamdu hujui?
Utakuwa unaswali vipi ikiwa alhamdu hujui?
Tunaelewana sijui?
Tunaelewana?
Kwa hiyo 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 ulionayo fanya nini?
Hiyo hiyo ulionayo fanya nini?
Soma sana.
Soma sana.
Kusoma Qur'ani ni moja katika ibada tukufu mno.
Kusoma Qur'an ni moja katika ibada tukufu mno.
Kwa hivyo imefichwa Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu kaificha ili watu wasiwe tegemezi wa usiku huu tu, wakaacha ibada mpaka ufike usiku huo, ndio wakategemea kwamba fadhila za siku hiyo ya mwezi 27 au hivi ndio zitatosheleza.
Kwa hivyo imefichwa Lailatul Qadri, kaificha ili watu wasiwe tegemezi usiku huu tu, wakaacha ibada mpaka ufike usiku huo, ndio wakategemea kwamba fadhila za siku hiyo 27 au zitatosheleza.
Tunatakiwa tujipinde.
Tunatakiwa tujipinde.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya, wayakusuru fi ghairiha, na wakaacha na kupunguza juhudi katika kufanya ibada kwenye masiku mengine.
Haya, wayakusuru fi ghairiha, na wakaacha juhudi katika kufanya ibada kwenye masiku.
Na tunaona
Na tunaona
watu hawafanyi ibada ila Ramadhani ifike.
watu hawafanyi ibada ila Ramadhani ifike.
Ibada siku zote, watu hawakazani kufanya ibada ila kumi la mwisho la Ramadhani.
Ibada siku zote, watu hawakazani kufanya ibada ila kumi la mwisho la Ramadhani.
Ibada hizi zikazanwe tokea mwezi mosi Ramadhani, zikazanwe mpaka mwisho.
Ibada hizi zikazanwe tokea mwezi Ramadhani, zikazanwe mwisho.
Lakini kuna wenzetu katika sisi, ilipokuwa mwezi mosi mpaka mwezi 5 kundi msikiti ulikuwa hautoshi.
Lakini kuna wenzetu katika sisi kwa mwezi mosi mpaka mwezi 5 ulikuwa hautoshi.
Ilipofika mwezi 10 wengine wakawa washafika Maka tayari,
Ilipofika mwezi 10 wengine wakawa washafika Maka tayari,
wanashuka tu.
wanashuka tu.
Saa hizi salatul maghribi msikiti haujai, wakati makumi la kwanza ilikuwa watu, sisi tunakosa nafasi tunaswali nje.
Saa hizi wakati kwanza ilikuwa nafasi tunaswali nje.
Sasa sijui Waislamu tumepatwa na mtihani gani?
Sasa sijui Waislamu tumepata mtihani gani?
Sasa jambo hili
Sasa jambo hili
kwamba ni mwezi 20 na ngapi, ni mwezi gani, ahadithi zimekuja zimetueleza kauli chungu mzima.
kwamba ni mwezi 20 ngapi, ni mwezi gani, ahadithi zimekuja zimetueleza kauli chungu tunachoondoka nacho na wanaozuoni tuondoke nacho hicho kwamba tusijiingize katika 27 mwezi ngapi.
Tunachoondoka nacho na wanaozuoni wametushauri tuondoke nacho hicho, kwamba tusijiingize katika kusema ni mwezi 27 mwezi ngapi. Lailatul Qadri ipo katika Ramadhani yote.
Lailatul Qadri ipo katika Ramadhani yote.
Tujipinde tu katika kufanya ibada ndani ya Ramadhani yote.
Tujipinde tu katika kufanya ibada ndani ya Ramadhani.
Ukijipinda katika Ramadhani yote, ikiwa ilikuwa mwanzo si ulifanya ibada, ikiwa ilikuwa katikati si ulifanya ibada, ikiwa ilikuwa mwishoni si umefanya ibada, umepata ya.
Ukijipinda katika Ramadhani yote, ikiwa ilikuwa mwanzo ulifanya ibada, ikiwa ilikuwa katikati ulifanya ibada, ilikuwa mwishoni umefanya ibada, umepata ya.
Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika masiku haya yaliyobakia ya Ramadhani kufanya ibada kwa juhudi, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika kufanya ibada hata Ramadhani ikiondoka.
Muombe sana Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya yaliyobakia ya Ramadhani kufanya ibada kwa juhudi, lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika kufanya ibada hata Ramadhani ikiondoka.
Na wale ambao kazi yao ni kuabudu Ramadhani, Ramadhani inaondoka hii, tuombe Mungu wasiondoke katika kufanya ibada.
Na wale ambao kazi yao Ramadhani, Ramadhani inaondoka hii. Mungu wasiondoke katika kufanya ibada.
Wale ambao ni wakarimu, leo mtu anakupa maji kwa mahaba, bwana futuru, anataka thawabu na yeye za kukufuturisha.
Wale ambao ni wakarimu, leo mtu anakupa maji kwa mahaba, anataka thawabu na yeye za kukufuturisha.
Maana yake ni darasa nje ya Ramadhani, uwe mkarimu hivi.
Maana yake ni darasa ya Ramadhani, uwe mkarimu hivi.
Leo walimu, maustadhi, madaraweshi wanakumbukwa kwa michele, mtambi, nini hizo ngano.
Leo walimu, maustadhi, madaraweshi wanakumbukwa kwa michele, mtambi, hizo ngano.
Ramadhani ikiondoka utadhani na Mungu mwenyewe kaenda.
Ramadhani ikiondoka utadhani Mungu mwenyewe kaenda.
Walimu ni wale wale, maimamu ni wale wale, kwani nje ya Ramadhani hawafanyi kazi ile ile?
Walimu ni wale wale, ya Ramadhani hawafanyi kazi ile ile, wanafanya.
Wanafanya. Sasa ukarimu huu Tuliousoma ndani ya Ramadhani tuufanyie kazi katika miezi 11 inayosalia kama tuhai.
Ukarimu huu
Tunaelewana? Ehe. Unapoambiwa na mwenzako bwana, mimi nina njaa, sina kitu, mkague kwanza, maana majitu mengine linalala tu alafu nataka kubomoa watu. Anaweza kuamka kwenda kufanya kazi, hataki kufanya kazi. Huyu ana namna hii, achana naye. Tizama huyu anashughulika na nini? Huyu ni taa hii yote, watoto wao wanasoma kwa huyu. Kwa watu hao hapa wamemfunga huyu, anaosomeshea watoto wao. Aha. Isipokuwa watu wa mtaa huu tu hawamjali huyu mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anatuambia tuna wajibu wa kumsaidia kwa sababu jamii hii ya maeneo haya inanufaika na huyu. Tunaelewana? Na wengine katika watu wa kheri wanaofanya mambo ya kheri. Kwa hiyo Waislamu, Ramadhani hii ondoka nayo, jifunze, ni semina, ukarimu na mambo tunayofanya ndani ya Ramadhani yawe ndiyo tunayofanya katika miezi mingine 11 inayosalia. Wallahu a'la wa alam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kesho inshallah Mungu akijalia tutaanza masuala ya zakatul fitri. Ama mambo ya Lailatul Qadri tumeshafunga hapa, kila mmoja akajipinde.